Mama Milly, makofi ya Omanga wapi? Na muendelee kuketi pande hii, hawajamaliziwa mpaka wamaliziwe. Hii kiwanja yangu ukikuja, hakuna mtu toka bila mkate yake. So kama umepata yako, ngojea mwingine apate, si ndio?
Haya haya, mahasla wa Nairobi oye! Kina mama hai, wazee wetu halo, vijana halo. Huyu ndio Mama Millicent Nyaboke Omanga aka Mama Miradi aka Mama Kanairo, kuku yenu ya kienyeji. Hii ndio kuku yenu ya kienyeji. Mimi nashukuru sana Mama Margaret kwa kunialika hapa. Naona mama leo umeleta Nairobi mzima hapa. Kina mama wazee wetu nawaona gangari. Tunampenda Margaret Wanjiru. Tunampenda Margaret Wanjiru. Ametupenda, ametuleta leo kwake, ametukaribisha na ametupa heshima sana. Si tunampenda? Na hii mapenzi tutaionyesha tarehe 9, si ndio? Tarehe 9 mwezi wa 8 tutamwonyesha hii mapenzi. Hebu nione kwa mkono wale wanasema tutamwonyesha hii mapenzi. Ndiye aende kule Senate atusaidie na maneno ya representation, oversight kule kwa Senate. Sawa sawa? Sawa sawa. Tumtume kule Senate atufanyie oversight ya kaunti yetu ya Nairobi, atuletee pesa kwa kaunti iweze kututumikia. Mimi nataka kuwatuma kazi, sijui kama mtakubali. Kina mama wenzangu, vijana, wazee wetu, nataka kuwaomba tukirudi kule nyumbani.
Wale wako hapa nyuma, tafadhali kelele ishe, viongozi wakiongea. Hiyo shughuli mnaweza maliza bila kelele. Kama kuna kelele nitaisimamisha. Sawa, asante Milly.
Mimi nataka kuwaomba hii kiti ya Maitoa County ya Nairobi. Nataka kuwaomba kwa unyenyekevu, kiti ya Mama County Nairobi Woman Rep. Mtatembea na mimi? Mtanipatia hiyo kiti niwafanyie kazi kama ile kuku ya kienyeji? Hebu nione kwa mkono wanasema ni Omanga, ni Omanga. Akina msini enjoy, msini enjoy, msini enjoy. Hii kiti ya Mama County Nairobi Woman Rep iko pia na fund yake. Najua wengi hawajui. Wengi wanauliza hii kiti ya Women Rep umuhimu yake ni gani? Ni kiti ya nini? Sasa nitawaambia leo, ile kiti kila mwaka inapata 120 million, pesa ambaye inafaa kusaidia kina mama wetu, vijana wetu kwa biashara yao ndogo ndogo na ile pesa ya merry go round. Kwa miaka 5, 120 times 5, yule ako kwa ofisi amepata 600 million ambaye inafaa kutusaidia kina mama. Ile nitauliza kina mama hapa ama vijana, mmepata hiyo pesa? Mmepata pesa ile ya women rep? Ile pesa pia inafaa kupeanwa basari. Mnajua kama ile MP anapeana, pia hiyo iko na allocation yake ya basari. Nitawauliza wakaaji wa Nairobi walio hapa, mmepata basari kutoka ofisi ya women rep? Mmepata basari? Na hiyo 600 million imeenda wapi? Kwa sababu imeenda kwa mfuko ya watu wachache, ingine inarudi treasury. Tuko pamoja? And yet kina mama wetu wanaumia hapa mashinani, kina mama wanaumia, haswa single mothers. Kuna single mothers hapa? Kuna single mothers hapa? Single mothers oye! Single mothers oye! Lakini hata sisi tumeolewa ni kama tu single mothers.
Kwa sababu sisi ndio tunajua mtoto atakula nini asubuhi, ameenda aje shule. Sasa hii unafikiria mtoto atatoka saa ngapi na atakula nini jioni, si ndio? Si hata sisi ni kama tu single mothers. Kina mama wetu wameumia mtaani na huko kwa vijiji, na yule tulichagua hajafika mashinani na hiyo pesa, hajapea kina mama pesa, hajui shida ya kina mama. Sijui anaogopa kina mama ama shida ni gani? Unaogopa aje mama mwenzako? Si sote tuko na hii, si sote tuko naye? Na si kuna room ingine hapo tunaingianga inaitwa labor ward, wote si tunasukuma, tukiambiwa push, si kila mtu anasukuma. Sasa unaogopa nini mama mwenzako? Si akuja mashinani, akuja aongee na kina mama wenzake, aongee na vijana, aongee na wazee, hawafanyie kazi na awatongoze, wampatie kura, si ndio? Lakini yeye ataongojea akuje ashikwe mkono na party leader, apite kwa barabara roadshow, mwambiwe mtachagua huyu. Tutafanya hivyo raundi hii? Tutafanya hivyo? Kwa hivyo tunasema lazima tubadilishe, si ndio? Kina mama lazima tufanye nini? Tumekubaliana tutabadilisha, na tutabadilisha, tuweke Mama Omanga, tutaweka Mama Omanga. Kwa hivyo tukirudi kule nyumbani, wimbo itakuwa ni Omanga, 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 Omanga. Hiyo ndio itakuwa wimbo pale mtaani. Hebu nione hiyo kura ya Mama Omanga, wacha nione hiyo kura ya Mama Omanga. Mimi nasimama kwa chama cha UDA. Semeni UDA. Na presidential candidate wangu ni William Samoei Ruto. Tutamshikilia William Samoei Ruto, yule mzee mwenye alikuwa anauza kuku na Mungu amemuonekania, sasa ni deputy president, na kwa mapenzi ya Mungu atakuwa president wetu wa tano. Tutasimama na William Ruto. Hebu nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto. Halafu hapa Nairobi, mnajua 2017 tulimchagua Sonko. Sonko akakaa mwaka moja akafanyiwa sijui vile kulienda, wakateka nyara Nairobi. Saizi Nairobi iko kwa serikali kuu na kitu inaitwa NMS, sijui inaitwa haje. Ndio kwa sababu kwa constituency zetu saizi hakuna maji, barabara hakuna. Hawkers huko town, wanabiashara wanaumizwa, wananyang'anywa vitu yao, mali yao, wanashikwa na kanjo. Kwa hivyo raundi hii lazima tuweke gavana ambaye anajali masilahi ya Wakenya wenzake. Tuko pamoja? Na huyo gavana ni Sakaja. Tutamshikilia Sakaja. Tutamshikilia Sakaja kama gavana. Hebu nione kura za Sakaja hapa, kura za Sakaja. Na seneta sio tuko set. Yule atafanya oversight, si tuko set. Mama yetu Bishop Margaret Wanjiru, mama ambaye anamjua Mungu, anamwogopa Mungu. Si tuko set? Hebu tuone kura za Mama Margaret Bishop Wanjiru. Na women rep sio tumekubaliana. Ni hii kuku yetu ya kienyeji ambayo iko kwa vijiji kila siku ikukuja kuwatongoza. Tutapea Mama Omanga. Na kwa MP Roysambu hapa tuko na Mwafrika. Hebu nione kura za Mwafrika hapa. Tutampa Mwafrika. Tutamshika Mwafrika. Tubadilishe kina mama waache kupangishwa laini kutoka saa 10 ya usiku. Mtu awe anakuja kwa ward, anakuja kwa kijiji yako, mnapewa basari pale nyumbani mchana. Tutabadilisha. Na wale wa Kasarani, si mnajua track record ya Njoro? Alijenga mashule, si mnajua hivyo? Aliweka mapolice force, si alijenga kule Kasarani? Tutamshika Njoro. Hebu nione kura ya Njoroge, wacha nione kura ya Njoroge Kasarani. Na Dagoretti South si tuliamua ni kijana wetu KJ. Tutamshika KJ. Tutamshika KJ na MCA wetu wote wa UDA. Kwa hivyo tumesema kutoka juu ni William Ruto mpaka chini MCAs UDA. Tuko pamoja. Hau hau. Na mogoto nyiterera. Oto nyita baru. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya haya, makofi ya Madam Senator, Lakini sasa ndiye anaingia woman rep. Nawapenda sana, leo mumeniheshimu, asante kwa kuja kwa mkutano wangu. Na vile nimekumbushwa na MCA mmoja hapa, hautapata majina yangu Bishop Margaret Wanjiru, utapata bila Bishop, utapata Margaret Wanjiru, Margaret Wanjiru. Sasa tukienda hapo pengine wakati ambapo tutafika kumalizia, wale wameniandikia wameomba hizo banners, kama iko karibu na wewe unaweza toa na ubebe, lakini usirarue, ubebe tu vizuri, si ndio? Sio saa hii nimesema tukienda kumalizia, keti hatujamaliza, si nimewapatia ruhusa. Wewe kaa tu karibu na yako, na ninashangaa kwa nini saidia hakuna, lakini naamini kuna banners kwa hii boma mtapewa, hazikosangi, mtapewa, na sio ya kuweka kwa nyumba, ni ya kwenda kutangaza mama, si ndio? Tafadhali hii munishikilie, hii lazima ithe ndiamwira andũ aitũ no nginya tũkorwo twĩha harĩa igũrũ tũtiragũagũa. Amen. Sasa niliwaita kwa ajili nataka kuja ground, na mimi sitaki kuja niwafanyange hivi nikiwa juu ya gari. Nikasema angaa niwaite kwanza tuonane, mjue ABCD, turudi kwa ground. Hata mkiniona kwa gari ama mnikute kwa kiosk nikitembea na miguu, hakuna shida, si ndio? Ndio manake nikasema mkuje. Nataka kumkaribisha ndugu yangu ambao ana represent county government, ndugu yangu Njoroge Muchiri, akuje awasalimie, atupatie salamu za governor, ajitetee na ajiombee kura, si ndio? Haya, karibu my brother.
Asante sana Bishop. Hamjambo nyote? Hamjambo tena? Murega inyuothe. Ah, kumbe mnaelewa hiyo. Haya, mimi naitwa Njoroge Muchiri kama vile Bishop amesema, na Bishop nakushukuru kwa kutualika hapa katika huu mkutano. Mimi ndio running mate wa Governor Sakaja. Na Governor Sakaja amenituma na salamu zake. Mmepokea salamu zake? Mmepokea salamu zake? Hebu nione wale wamepokea. Ah, ni nyote isipokuwa wale wako wameketi kule nyumba. Mimi ningependa kuwaambia tu mambo machache kwa sababu najua mmesikiliza watu wengi, mmeambiwa vitu.
One, two, one, two. Msijali, hao wanatoka ni madriver wetu wa mabasi, wanajitayarisha Roysambu, wakiongea watu wote waingie kwa basi zao. So don't be bothered by mtu amechomoka hivi, ni basi zinapangwa, zinaenda kupangwa vizuri, ndio watu wajipange kutoka. Na hata hao wako kwa gate pia bado ni watu wangu, sawa sawa. Hii ni boma yangu, relax.
Asante Bishop. Sasa nataka kuambia tu mambo machache ambayo sisi katika serikali ya Sakaja tutakuwa tukiwafanyia, na ningependa kabla ya kuambia hayo niwahakikishie, nimesikia Bishop akiongea, na Bishop kazi yake katika kazi ya senator ni oversight. Oversight ni kuangalia vile kazi inafanyika katika county. Niwaambie mimi mwenyewe nimetoka katika sekta ya benki, nimekaa nikichunga pesa yenu hapa Kenya, Tanzania, Botswana na mahali kwingine kwingi. Kwa hivyo nafurahi sana kusikia that hata Bishop anataka kazi yenu ifanywe vizuri na tutashirikiana pamoja tufanye hiyo kazi. Ile ya kwanza tutafanya sisi ni kupatia watoto wenu chakula katika shule zote.
Hiyo geti fungwe, hiyo mchezo muache, hiyo geti fungwe, askari wako hapo, hiyo geti fungwe, hiyo mchezo muache. Viongozi bado wanaongea, tuheshimiane.
Tumesikizana, twaiguithania. Tumesikizana.
Thank you.
Shukuru ciothe cia county.
So kama uko ndani uko ndani, kama uko nje uko nje, tulia.
Shule zote za county, watoto tutakuwa tukiwapatia lunch. Umesikia Mheshimiwa KJ akiongea juu ya Dagoretti South. Hiyo program tutapeleka katika kaunti yote ya Nairobi. Ndio watoto wenu wakienda shule wanapata chakula, na wewe mama ama baba ambaye anachunga mtoto wake anajua mtoto wake atakuwa amepata kitu ya kula kwenye shule. Bingine ni mambo ya afya. Afya katika huu mji wa Nairobi tutatengeneza card tunaita Sakaja Care. Kila mtu ambaye ameandikishwa kuwa mpiga kura katika Nairobi na familia yake watakuwa wakipatiwa matibabu katika hospitali zetu za county hapa Nairobi bure. Ya tatu, asante. Ya tatu, mambo ya masoko. Bishop amesema Tutajenga masoko 20 mpya. Ni kweli tutajenga hayo masoko 20 mpya na tutawapatia mahali ya kufanyia biashara. Hii mambo ya kufukuzwa na kanjo na mambo mengi, hiyo itaisha, hiyo tutamaliza hiyo, kwa sababu tunajua wale watu ambao wanafanya kazi wanafanya kazi kwa sababu kwa barabara na mahali kwingine, kwa sababu hawana sehemu ya kufanyia biashara. Na hata wale watafanyia biashara katika barabarani na nini, tutakuwa tukiwasaidisha, tukifanya kazi na wao, ndio wajue sisi watu ya county sio watu ya kuwafukuza, sio watu wa kusema kufanya biashara ni uhalifu, sio watu wa kukataza upate riziki yako, ni watu wa kukusaidia uendelee mbele, kusaidia ujenge maisha yako na maisha ya watoto wako. Kwa hivyo ile serikali inaingia ikiongozwa na Governor Sakaja na mimi Njoroge Muchiri, itakuwa serikali ya kuwatumikia, wala sio serikali ya kiimla, serikali ya kuja kuwanyanyasa, serikali ya kuwatendea maovu. Ni serikali ya kushirikiana na nyinyi. Na no kinya inyuĩ, tondũ nĩnjũĩ nĩ mũrutaga biacara andũ aingĩ, inyuĩ no kinya mũthondeke, tũnyitanĩre na inyuĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wothe. Mimi ndio nitakuwa nimesimamia kama deputy governor na pia nikiwa waziri wa biashara na mambo ya licensing na nini. Hakuna siku utaambiwa license 10 ama 8 ama nini. Unakuta watu wanakuja leo, kesho, kesho kutwa, tutatoa license moja. License moja. Ndio sasa ukilipa hiyo hakuna mtu anakufukuza. Si ni sawa hiyo? Tunaelewana? Mtapatia Sakaja kura za governor? Hebu nione mkono. Nione mkono. Na mkipatia Sakaja kura za governor, mnapatia Bishop kura za senator, ndio tufanye kazi pamoja, si ndio? Si ni kweli? Na mnapatia Bishop, mnapatia Mama Omanga kura za nini? Ah, mmesahau ama tumeongea sana? Women rep, si ndio hiyo? Ya women rep ndio tushikiane na wale viongozi wengine wote ambao wako katika mlengo wa Kenya Kwanza, tushirikiane nao, wale wako katika MCA level, wale wako katika MP level, wote tushirikiane ndio tujenge Nairobi yetu iwe mji ambayo tunajivunia. Ndio unasikia sisi tunasema let's make Nairobi work. Tunasema nini? Let's make Nairobi work. Tukumbuke tuchague Governor Sakaja ndio tuendeleze kazi. Na atakuja huku kuwasalimia. Mimi nimekuja mkutano leo, tutakuja na yeye huku tuwatembelee tena, tuwaone, tusikize yenu mengine, ndio tuweze kufanya kazi pamoja na tuweze kuendeleza mji wetu mbele. Sina mengi, naomba Mungu awabariki na awatendee mema. Asanteni.
Asante Bwana Njoroge Muchiri. Mheshimiwa Stephen Kariuki, mzaliwa wangu wa kwanza, ndiye huyo ameingia hapo. Kazi yake ni kukuja kuhakikisha hakuna mtu hajapata maziwa yake. Mumpigie makofi. Nĩwekaga aka make sure o mũndũ nĩ atreatwo wega na mũndũ nĩ acoka wega harĩa aumire, na nĩ tũmwendete nĩ gũtũmanage wega. Hii ni heshima kuu, inaitwa cream de cream. Cream de cream. Wale ambao wamesiviwa, wamekarangwa, wameiva vizuri, na tunajua hakika wana nguvu ya kudeliver hii kiti ya Roysambu. Makofi, shangwe na vigeregere kwa Bwana Mwafrika wa Roysambu constituency kusema na Mwafrika. Haleluya! Asanteni sana. Ndiye huyu Mwafrika. Hebu muniambie Roysambu, nĩtũroya yote kana tũtiroya? Roysambu, nĩmũgũtiga kũhenio na basarĩ? Roysambu, mũtitũhonokie tume hau. Kana no nginya njuge mbu? Ah, Roysambu bana, hii lazima mudeliver. This one you don't have a choice. We mũtigatorie andũ ũkombo-inĩ. Nĩtũraiguithania Bwana Mwafrika? Hii lazima na MCA Roysambu lazima. Ũtire kũgũagũa.
Asante, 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 asante. Wakina mama hai, wazee hoi, warembo mwa, warembo mwa, vijana power, vijana power. Basi asanteni sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa Augustine Kamanda Mwafrika, na ukipenda Simba wa Roysambu.
Simba na Simba akiendelea kuongea, mabasi zote zipange laini. Roysambu ndiyo ya mwisho. Tukimaliza hii tunaomba, tunabariki, alafu tunasema may the grace. So mabasi zote, madriver muwe mko tayari kabisa. Asante
Asante sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya watu wa Roysambu niwakaribishe hapa wenzetu na majirani wetu hapa kutoka Kasarani, wale wote wametoka Dagoretti South. Mimi kwa niaba ya watu wa Roysambu, na hii Roysambu ni ngome ya UDA, nawaambia karibuni sana. Hiyo ingine ni kumshukuru mama yetu Sure Bet senator wetu incoming, mama yetu Bishop Margaret Wanjiru kwa sababu ya mpango huu wa mkutano wa leo. Ningependa kuwashukuru watu wote wa Roysambu sababu mliniwekea kura nyingi sana siku ya nomination. Nasema asanti, na nikatangazwa mshindi, na mimi ndio niko hapa Roysambu nikisimama kiti ya mbunge ya Roysambu na tiketi ya UDA. Nawaambia asanti. Hiyo ingine niseme hivi, Madam Bishop Wanjiru, umeongea mambo ya basari. Nataka kuambia watu wa Roysambu hivi, na sana sana wakina mama,
Gate bado imefungwa, tulia mahali ulipo, gate bado imefungwa. Hakuna shughuli.
niambie watu wa Roysambu hivi,
Tulia mahali ulipo, gate haijafunguliwa. Msikosane hapo na security.
mkinichagua niwe MP wa Roysambu, na mimi najua mnaenda kunichagua, hiyo mambo ya basari it will be a thing of the past. Hiyo mambo ya hiyo msukumano. 2020 watu waliitwa kupewa basari hapa Garden Estate, walikanyangana pale, ile tunaita kwa Kiingereza stampede, walikufa watu 3. Mnakumbuka hiyo? Mnakumbuka hiyo? Ati kiongozi anakosa mpango ya kupatia watu basari. Mumeona vile mumehudumiwa hapa, mkiwa mmeketi chini, mpango ya maana. Hivyo ndivyo nitakuwa nawapatia basari na mpango kama hiyo. Ya pili, niwaambie hivi watu wa Roysambu, na sana sana nyinyi wakina mama, sababu watu wa Roysambu wanasemanga nyinyi ndio mnawaangusha ati sababu mnapewa basari. Wakina mama wa Roysambu, nataka niwaambie hivi, basari ni pesa ya serikali and it is your right kupewa basari, sio pesa ya mtu. Mnapeangwa shilingi 5,000 wakina mama. Nikiwa mbunge wa Roysambu nitakuwa nawapatia kila mtu shilingi 10,000 basari. Jambo hilo lingine niwaambie hivi ya kwamba hii Roysambu, na mimi huwa naambia watu wa Roysambu, kuiva kwa chapati unapindua mara ngapi? Kuiva kwa chapati unapindua mara ngapi? Hii chapati ya Roysambu mmepindua mara ngapi? Mnataka kupindua mara ya tatu? Ukipindua chapati mara ya tatu inaungua. Hii ya Roysambu mumepindua mara mbili. Unajua chapati ukiweka kwa karai, si inaiva pande hiyo, unapindua, inaiva pande nyingine, unaweka chini. Huu ni wakati wa kuweka chapati mpya kwa karai, na chapati mpya ambaye mnaenda kuwekelea kwa karai wakati huu 2022 hapa Roysambu ni Augustine Kamanda Mwafrika. Na mimi nasikia hiyo chapati mmepindua mara mbili, ati inadai ipinduliwe mara ya tatu. Mimi nauliza, mtu alishindwa kututengenezea maji tamu mbili, sasa mkimpatia tamu ya tatu ndiye atatuletea maji? Mtu alishindwa kututengenezea barabara akiwa na miaka 10, tukimchagua, mkimchagua mara 15 ndio atatengeneza barabara? Si hiyo ni mchezo? Si hiyo ni mchezo? Mimi nimesema basari, Mahali unapigia kura utakuwa unapata basari yako hapo. Jambo lingine, sehemu yetu hii, area yetu ya Roysambu, kuna sehemu moja inaitwa Kamae. Area ya Kamae peke yake ndio haina primary school. Area ya Kamae tutajenga primary school mpya na tutaongeza zingine mpaka secondary schools. Wacha niwaambie mambo ya nchi yetu, na mimi nawashukuru mlikuja hapa tuongee. Kenya hii yetu leo maisha imekuwa ngumu sana. Unga ya ugali, na unajua Mkenya ama Mwafrika chakula yake ya kila siku ni ugali. Kweli si ukweli? Unga ya ugali Kenya hii leo ni shilingi 250. Na hii unga, ile mahindi inasiagwa kuleta unga ni ile tunalima hapa Kenya. Mimi sijasikia mkulima ametajirika sababu ya kuuza mahindi. Sijasikia. Unga imekuwa bei kali kushinda hata sufuria yenye inapika ugali.
The very truth. Yes.
Jambo la pili, unajua ukiongeza petroli unaongeza kila kitu. Petroli inaenda lita moja sasa 200. Mimi nataka niwaulize hivi, nani anaongeza bei ya bidhaa muhimu Kenya hii? Si ni serikali ile tuko naye, na wale watu tunashindana nao ndio wako kwa serikali, ati wanasema muwapee kura, wapeleke wapi? Surely si ni mchezo? Si ni mchezo wako naye, na wanaendelea kusema muwapatie kura ati ndio wakuje wateremushe bei ya bidhaa muhimu. Muwaulize nani alipandisha. Mwenye kupandisha ndiye ako na nguvu ya kufanya nini? Ya kuteremusha. Mimi nataka kuwaambia hivi na munisikilize vizuri. Hawa watu tunashindana na hawa wametuzoea. Ukijaribu kuchukua kura moja upatie hawa watu moja tu, Disemba hii inakuja, chapati hamkuli. Sababu bei ya paketi moja mkiwapatia hawa kura itatoka 350, 350 paketi moja ya unga ya ngano Disemba. Muniambie kama mtakula chapati. Wanyimwe kura, wanyimwe. Kipewa UDA, kipewa UDA.
UDA.
Jambo lingine, tuko na hoja sana na kiti ya gavana, na tukipata kiti ya gavana, mimi sitamkubalia gavana kulala kama hapa Roysambu hatutakuwa tunapata services zile tunatarajia kutoka kwa county government. Kwa hivyo ili hiyo iweze kufanyika, tunawaomba tafadhali mtuchagulie gavana wa UDA Johnson Sakaja. Jambo hilo lingine, tunawaomba hawa wakina mama wawili wetu, Bishop Margaret Wanjiru na Millicent Omanga, tafadhali mtuchagulie hawa wakina mama wawili. Sisi wanaume tukikosea, mama anatuambia hapo hapana. Mumesikia ni mtu wa kuweka nidhamu. Mumesikia hata sauti yake yako na command. Sisi tutakuwa chini yake, akisema hapa mnakosea, tunamuuliza mama tufanye nini? Anatushauri. Sawa sawa. Wapi kura ya Bishop Margaret Wanjiru hapa ya senator? Asante ya Millicent Omanga. Hiyo ingine, wananchi, si mnasikia tunaendelea kutumia mfumo ama economy ya bottom up. Tunataka siku ya tarehe 9, siku ya uchaguzi, mfanye bottom up ambaye naenda kuwaambia. Bottom up kuanzia MCA mpaka president. Weka kura yote kwa candidate wa UDA. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tafadhali mimi nikiwa hapa, watu wa Roysambu, nawaomba kura zenu. Munishikilie tarehe 9 niwe mbunge wenyu hapa Roysambu. Asante. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kuwaalika Wateule wa chama ya UDA.
Dakika moja moja tafadhali.
Dakika moja moja.
Yes.
Katika Roysambu constituency